Controlling what you have.
Vijana wametakiwa kujiepusha na utumizi wa dawa za kulevya na badala yake kujihusisha na mambo yanayoweza kuwafaidi kama michezo. Mbunge wa Mbooni Erastus Kivasu Nzioka amesema vijana wanaweza kutumia talanta zao kujikimu kimaisha badala ya kujitosa kwenye uhalifu na mihadarati.
Hereby declare Tawa United as an official football club.
Katika hafla ya kuzindua klabu ya mpira ya Tawa United katika eneo bunge la Mbooni, kaunti ya Makueni, idadi kubwa ya vijana walijitokeza kushuhudia hafla hiyo ambayo ilijumuisha kandanda ya wanajamii na wafanyabiashara. Kuzinduliwa kwa klabu hiyo kunalenga kuwaepusha vijana na utumizi wa dawa za kulevya pamoja na visa vingine vya uhalifu.
Wale wanakunywa ile kavugurutu, si mnaijua, wale wanafanya mambo mbaya, hao watu tuko nao hapa, wako busy na hiyo mambo yote hawajaifanya leo. Kwa hivyo tunaendelea kuinua wanarika wetu, kuwatoa kwa hiyo mambo mbaya.
The reason why hao watu wote wameingia kwa miguka na wameingia kwa miraa na wameingia kwa bangi ni kwa sababu hawana opportunities zingine wanaweza fanya, lakini hii michezo inaweza kuwainua na tukue na watoto wetu pia wanacheza. Tukiangalia kwa TV tunaona watoto wetu.
Vijana waliofika hapo wameshabikia hatua hii wanayosema itawasaidia pakubwa iwapo hafla kama hizi zitaendelea kuandaliwa. Wanakabiliwa na tatizo la ukosefu wa ajira, hali ambayo huwachochea wengi kuanguka kwenye mtego wa madawa ya kulevya.
Mbooni itself, tumekuwa na issue mingi za idleness, na hiyo idleness tunaambia kwa siku zote, idle mind is a devil workshop.
Tunapenda watu wenye wako huko hivi kwa soko wakuje huku tusaidiane, tutoke kwa mihadarati.
Na huku idadi kubwa ya vijana inapozidi kubakia bila ajira, hafla za namna hii zimetajwa kama mbinu zinazoweza kuziba mwanya huo, na hususan pale vijana wanapoonyesha talanta zao. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Na mtazamaji.